Ikiwa hii huduma hatutopata, ikiwa hii huduma hatutopata, sisi watu wa Old Town sote kwa umoja wetu, na ukiwa unataka kutushika njoo tushike sote, tuchukulie P3 sote, kwamba moja kwa moja tume OB sote, kwamba moja kwa moja tumeshika zile zaitwaje mita, lakini kila mtu atatoa mita yake, tuzikusanye katika mkokoteni na tuwaletee wenyewe mita zenu. Haina haja iwe mita twaletewa bili, kina mzee Ukasha wale kina nani, wazee walalamika, wana dhiki, maisha yenyewe yani tough life. Mtu umletee 10,000 alafu maji umletei, is it fair?
Na kila siku mkokoteni shilingi 200 au 300.
Kila siku kila siku mkokoteni nini? Kwa hivyo jamani,
Ishafika 600 mkokoteni leo.
hivi sasa hivi Mowasco nyinyi, sisi twawajua nyinyi Mowasco, tutajikusanya sote jamaa, nyinyi mnavyokasi haki mnavyotufanya.
Ndio.
Maji ni uhai, hakuna mtu ambaye hataki kutumia maji, hakuna mtu ambaye hawezi kutumia maji. Maji ni basic need. Kuja msikitini hapa lazima wazee waoge, kuja msikitini hapa lazima watu watawadhe. Kuja jamaa, nyinyi hivi mwatuchukuliaje? Why Old Town? Why? Tumfanya nini sisi mpaka ikatafanywa hivi? Jamaa, tumfanya nini sisi? Why kila kitu Old Town? Why? Tumfanya nini sisi? Why hamtushughulikii? Why hamuji chini kutatua shida zetu? Jamaa, hapa ilipofikia wallahi na hapa na Mungu, tutamobilize watu, tufreeze mji. Ni aidha mawili, tupewe maji ama tufreeze mji, na hatushindwi ili. Wacha polisi waje, lakini mji ufreeze. Tutaangalia main point tuweze kuzifreezisha. Ni poti kule tuzuie magari yasitoke. Ruto naamini akijua poti imefreeze itabidi ashikishe watu. Ikiwa hamutaki tufike huko, nawaambia na kabisa, maji mtupe. Msipotupa maji twafreeze mji, twaenda poti pale twazuia barabara. Poti ndio moyo wa nchi. Poti iko kwetu ndio moyo wa nchi. Kwa hivyo tukifreeze poti watashuka wote, mawaziri nani wote watashuka. Mzee wangu hakueleza yale tulioweza kuyajadili. Kuna baadhi ya mambo tumeweza kuyajadili. Tumekaa chini na wazee wetu hapa na tukaafikiana. Kuna mambo matatu ambayo tumeweza kuafikiana. Jambo la kwanza tuliloafikiana, ikiwa walioko katika upande wa water, wizara ya water, kuanzia waziri mpaka hiyo delegate yake yote, ikiwa hawawezi kazi, wa step aside, wapishe mtu ambaye yuwaweza kazi. Hilo ni la kwanza. La pili, ikiwa hii huduma hatutopewa, maji ni uhai, maji ni haki yetu. Hii it's not a favor. Alafu msisahau Old Town sisi. Old Town sisi ndio twafaa tupewe first priority. Sisi jamaa hatuna sehemu ya kuchimba visima. Sisi jamaa maji yetu sisi ni chumvi ile kushinda maelezo. Ile chumvi kushinda maelezo kiasi kikigusa kwa mwili wawashwa. Leo sisi watu ambao ni chumvi kushinda maelezo, zaidi ya miezi 6 kuna watu hajui tone la fresh water. Jamani, haki. Alafu sasa mumetupandishia nyinyi, mumeitoa kwenye 30% kwenye ile siwa 300 mkaipeleka mpaka kwenye 70.
300 shillings to 70% on top of the bill.
Hakuna kaunti nzima anayelipa pesa nyingi kama mtu wa Old Town. Mkasema sababu sisi nyumba zetu hatukuchimba mashimo, sisi nyumba zetu tutatumia sewage hii. Kwa hivyo ikiwa tutatumia sewage, pesa yetu sisi mkaiongeza. Ikiwa hawa watu hawawezi kufanya kazi, wankaa tu maofisini, hawajui kama sisi tuna dhiki, hawaji kuongea na sisi, twawaomba wote waende nyumbani. Simple. Hilo ni la kwanza. Hilo ni la kwanza. Bila shaka. La pili, phase 2, tutawapa siku 7 hii shida iondoke. Tutawapa siku 7 hii shida iondoke. Ikiwa haikuondoka, tuliloamua la mwisho, kuanzia Madubaha mpaka upande wa Fort Jesus kule, kila mtu atatoa mita yake, tuzitie katika mkokoteni, tuwarudishie wenyewe mita zenu. Ikiwa hii huduma hatutopata, ikiwa hii huduma hatutopata, sisi watu wa Old Town sote kwa umoja wetu, na ukiwa unataka kutushika njoo tushike sote, tuchukulie P3 sote, kwamba moja kwa moja tume OB sote, kwamba moja kwa moja tumeshika zile zaitwaje mita, lakini kila mtu atatoa mita yake, tuzikusanye katika mkokoteni na tuwaletee wenyewe mita zenu.
Haina haja iwe mita twaletewa bili kina mzee Ukasha wale kina nani, wazee walalamika, wana dhiki maisha yenyewe, yani tough life. Mtu umletee 10,000 alafu maji umletei, is it fair?
Na kila siku mkokoteni shilingi 200 au 300.
Kila siku kila siku mkokoteni nini? Kwa hivyo jamani,
Ishafika 600 mkokoteni leo.
hivi sasa hivi Mowasco nyinyi, sisi twawajua nyinyi Mowasco ikiongozwa na directing manager wake mpaka huku chini Mowasco, twawaambia sisi twawajua nyinyi, iwe kule mumemalizana, mumelipa bili ya taa, hamkulipa, maana kunazo fununu. Kuna hii hapa Makupa hii hapa bila shaka ilivunjika ile, na mwana Machele aliwahi kwenda kupeleka kule kuzungumza masuala kurekebisha, haijarekebishwa. Hizi dhiki sisi hazituhusu, linalotuhusu sisi ni upande wa maji.
Tupate maji.
Kwa hivyo hili lisiposhughulikiwa, tutajikusanya sote turudishe mita, tutajikusanya sote tufreeze mji, na hatushindwi hili, na ni haki yetu.
Ndio.
Tutajikusanya sote jamaa, nyinyi mnavokasi haki mnavyotufanya. Maji ni uhai, hakuna mtu ambaye hataki kutumia maji, hakuna mtu ambaye hawezi kutumia maji. Maji ni basic need. Kuja msikitini hapa lazima wazee waoge, kuja msikitini hapa lazima watu watawadhe. Kuja jamaa, nyinyi hivi mwatuchukuliaje? Why Old Town? Why? Tumfanya nini sisi mpaka ikatafanywa hivi? Jamaa, tumfanya nini sisi? Why kila kitu Old Town? Why? Tumfanya nini sisi? Why hamtushughulikii? Why hamuji chini kutatua shida zetu? Jamaa, hapa ilipofikia wallahi na hapa na Mungu, tutamobilize watu, tufreeze mji. Ni aidha mawili, tupewe maji ama tufreeze mji, na hatushindwi ile. Wacha polisi waje, lakini mji ufreeze. Tutaangalia main point tuweze kuzifreezisha. Ni poti kule tuzuie magari yasitoke. Ruto naamini akijua poti imefreeze itabidi ashikishe watu. Ikiwa hamutaki tufike huko, nawaambia na kabisa, maji mtupe. Msipotupa maji twafreeze mji, twaenda poti pale twazuia barabara. Poti ndio moyo wa nchi. Poti iko kwetu ndio moyo wa nchi. Kwa hivyo tukifreeze poti watashuka wote, mawaziri nani wote watashuka.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.